Mtazamaji, unapokwenda dukani au sokoni kununua bidhaa zako za nyumbani, huwa unanunua nini? Na hizo fedha ulizonazo wazitumia vipi?
Mimi naitwa Mama Muthoni ama Sherin Ngatia. Nimekuja Tuskys kufanya shopping yangu ili nione kama, sababu maisha imekuwa ngumu sana. Napenda Tuskys sababu hiyo na compare price, na kuna vitu nyingi zile ambazo utalinganisha, tunaona ile kama kuna bei nafuu tunachukua vitu. Maisha imekuwa ngumu sana na lazima tule na tubakishe watoto ya kufungua shule.
Nilipata fursa ya kukutana na Mama Muthoni hapa jijini Nairobi katika duka moja la jumla na kunionyesha vipi unaweza kutumia fedha zako kununua bidhaa tu utakazo kwa kutumia fedha kwa mpango.
Leo nimekuja kununua mafuta na sabuni na unga. Maisha imekuwa ngumu, lazima nilinganishe bei. Kwanza naangalia ni gani ina bei nafuu, sababu wakati huu huwezi chukua tu bila kulinganisha. Sababu kama panga naona inatoka 175 na hii menengai inatoka 180. Sasa hiyo naona kama kwamba cha nilinganishe kwanza nione ni gani. Sasa itanibidi nichukue jamaa, sababu jamaa nikichukua 114 na save kama shilingi 30 hivi. Sasa itanibidi nichukue hii tishu. Nataka kulinganisha bei, mradi tuwe ni nyeupe. Napenda ile tutumie ile nyeupe, lakini isiwe na bei ghali. Naona Flora inatoka 23 na tena inatoka 27. Kwa hivyo itanibidi nichukue Flora, sababu nikichukua Flora kuna tofauti ya shilingi 4. Hapo nimebakisha shilingi 4, kwa hivyo nitachukua hiyo. Itanibidi sasa niende kwa mafuta, sababu tunachukua zile vitu ambazo ni za muhimu. Maisha vile iko siku hizi, nataka kwenda kuangalia mchele na sukari nilinganishe. Kuna hii inaitwa Sweet Pond, ndio nataka kuona bei yake ni gani, kilo 2. Hawajaandika bei na tutajuaje? Hii Sweet Pond ni pesa ngapi? 260. Na Tuskys hii bei ni sawa. Kwa hivyo nitachukua tu kilo 2 niende niweke kwa chai. Sitakubali watoto wajiwekee, sababu wakijiwekea watamaliza na wiki moja. Nikipika chai na tuje kwa mchele tuone. Sasa hapa ndio nachukua muda kidogo sababu mchele ni nyingi nyingi. Haya, hii ya Tuskys naona inatoka shilingi 205, na sijui kama ni ile natumia, naona pia ni nzuri. Hii ni ya 205, Moya Millers ni ya 285, G&S inatoka 293. Mchele imepanda kweli. Pishori Basmati inatoka 297. Hai, ina bei. Nitachukua hii inatoka 215. Mradi tu niende nipike sawa sawa hapo. Nimeacha nichukue hii ndio ni save. Nitakuwa nimesave shilingi 60. Kwa hivyo nitabeba hii, nitaenda kupika vizuri. Unga ya ngano nayo nataka nione X inatoka, X chapati inatoka 128. Nitachukua ndovu sababu hapa na save shilingi 5. Nataka kuchukua unga ya ugali. Jogoo inatoka 119, jogoo wimbi 145, Hostels 148. Soko sijui ameweka wapi bei. Bei ya soko iko wapi? 118. Nitachukua soko sababu inatoka 118. Hii naona inanisevia shilingi 20, kwa hivyo nitabeba soko. Hatununui jina, tunanunua unga sababu maisha vile ilivyo. Hii inatoka bei mzuri na nikipika mradi tu nipike ive, itakuwa tu ni ugali kwa meza. Kwa hivyo sina haja na jina ama nini, mimi mradi tu niwekee watoto chakula kwa meza. Nitaenda nipike vizuri, nipatie muda vizuri, niende niwashe jiko ive pole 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 pole, sababu nikiangalia jina sitaweza.
Na mtazamaji, basi najua wengi wetu tukiingia madukani tuna nia kununua baadhi ya vitu muhimu katika nyumba zetu, kutoka mchele, unga ngano, mafuta ya kupikia, sabuni, miongoni mwa bidhaa nyingine. Lakini linalotatiza zaidi ni kwamba ni vipi tunaweza kununua bidhaa hizo na kutumia pesa kidogo kushinda vile tulivyotegemea, kwani wengi wanasema maisha yamekuwa magumu, pesa imepotea. Kwa mfano, ukinunua mchele, angalia bei. Kuna mchele ambao kilo moja ni 175 na mwingine kilo moja ni 145. Utanunua gani? Bila shaka ingekuwa mimi, Waswahili wanasema mchele ni mchele, mapishi ndio tofauti. La muhimu wewe unabakisha pesa ngapi? Je, ukitaka kununua unga wa sima kwa mfano, unanunua unga upi na pesa gani?
Kama sasa ulikuwa unakuja kununua unga ya ugali, usije ukapata mafuta ina manukato ukanunua. Panga tu zile vitu za muhimu ambazo zinatakana kutumikana kwa nyumba. Kama ni unga unanunua unga, kama ni mchele unanunua mchele. Kujipanga tu kutoka kwa nyumba ndio upange pesa yako vile inastahili. Unachukua kalamu na karatasi unaandika vile ile mapato unapata, ndio ujue ile kitu ya muhimu kwanza. Wakati huu si wa kuja ati ulikuwa unakuja shopping kununua unga, kununua nini, unapata kanguo kanauzwa nje, unasema uchukue kwanza ka blouse. Wakati huu ni wa mpango. Mbeleni Nilikuwa nakula mchele ule wa bei kali, lakini vile maisha imeenda, nimeenda nikipunguza nikipunguza, sasa naangalia ule mchele ambao unatoka bei ya chini kabisa. Mradi tu nitaenda niweke nyanya zangu vizuri, niweke dania zangu vizuri. Sasa maisha inaenda ikibadilika, na wamama lazima tukubali mabadiliko.
Na si hayo tu, bidhaa kama vile mboga, tomato na viazi unazinunua wapi? Katika maduka haya jumla, bidhaa kama tomato utazipata kwa shilingi 90 au 100 kwa kilo, ambazo ni kama tomato 10 au 15, na kwa fedha hizo unaweza kupata bidhaa hizo kwa wingi zaidi na bei iliyo rahisi zaidi. Bila shaka vile utakavyotumia fedha zako ni chaguo lako, lakini kwa wakati kama huu la muhimu ni kuhakikisha kuwa unapata bidhaa zako na kuokoa pesa zako.